Tulivyokuwa kwenye majadiliano kidogo hivi karibuni, tulikubaliana leo nifanye press conference kwa sababu tarehe 27 tuna tukio muhimu chama chetu kinakwenda kuzindua. Tukio muhimu chama chetu kinakwenda kuzindua. Apollo amesema mimi ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya Finance Committee ya chama, ambapo chama kilitengeneza tulipokuwa kule retreat Bagamoyo. Tunaenda kuzindua mkakati wetu wa kidigitali. Mikakati yetu kabisa kabambe sana ya kuhusisha chama chetu kuingia katika kidigitali, ambao wenzetu they will be so much surprised, kwa sababu tumewaacha mbali sana. Tumewaacha mbali sana. Kina Mzee Wasira, kina Mzee Nchimbi hawawezi kufanana kabisa na think tank yetu katika kufikiri na kubuni mambo ambayo sasa tunakwenda kuyalaunch tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni, ambapo tukio hilo litakwenda mpaka saa 4 usiku. Na kesho wakurugenzi, viongozi wetu wanaoshughulika na masuala ya habari watawasambazia ujumbe kwamba jambo hilo litafanyika katika venue gani. Bado mpaka sasa tunafikiria venue kama 3 4 ambazo tulikuwa tunafikiri tuchague mojawapo kwa ajili ya jambo hilo. Na vile vile tutawataka nyie waandishi wa habari wote kabisa na ambao hawakufika hapa mkaribie katika location ambayo mtakuwa invited kwa wingi wenu kabisa, na mkiweza kwenda live kuanzia tukio linapoanza mpaka linapomalizika litakuwa mmefanya jambo muhimu sana. Sasa hii launching itafuatiliwa dunia nzima, itakuwa kwenye channel zote za kwenye social media, kama ni kwenye YouTube, tutakuwa tuko kwenye TikTok, tutakuwa tuko kwenye Instagram, tutakuwa tuko Facebook, tutakuwa tuko kwenye Twitter, tutakuwa tuko kila mahali, kila mahali, kwa sababu litakuwa linafuatiliwa all over the world, na timu zetu za kimkakati hata nyingine ambazo ziko nje ya nchi zitakuwa vile vile zinachukua hiyo live na kushare na baadhi ya magrupu mbalimbali. Tunataka katika tukio hilo angalau minimum tuweze kupata watu watakaohudhuria kulitazama kwa njia ya kidigitali. Naomba nisisitize kwamba ni tukio tuna launch mkakati maalum wa kufanya kampeni za kidigitali na mambo mengine ambayo mtaona katika siku ile ya launching, na mwenyekiti wetu wa Chadema atakuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Lissu, pamoja na viongozi wote waandamizi, katibu mkuu, naibu katibu mkuu watakuwepo. Na ni mwaliko huu ni kwa wanachama wetu wote nchi nzima, wanachama mahali popote walipo, wanachama wetu nchi nzima, kwamba ama kwa kujiorganize ama kwa kuchanga, kwa kununuliana bando, tulitaka kustrategize kwamba angalau kila kanda ama kila mkoa wao wanakaa kwenye location moja, lakini tukagundua kwamba meaning ya hiyo event ama meaning ya hiyo message ambayo tutaipeleka siku hiyo ambayo tutaidisclose hapa, na naomba sana mtakapokuja kwenye maswali msichimbe nikadisclose hiyo movement ya tarehe 27, kwa sababu tunataka kwamba watu wakiwa nyumbani wafuatilie, watu wakiwa kwenye sehemu za starehe wafuatilie,